MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
E bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ Most Wanted. Welcome again, welcome back kwenye the Lil Ommy Podcast. Leo napiga story na moja kati ya madogo, unaweza kusema hivyo, lakini walianza toka wakiwa wadogo mpaka sasa hivi wamekuwa watu wazima, mpaka sasa hivi wanafanya vitu ambavyo vina inspire madogo wengine kuwa kama wao. Sasa hivi unaweza kumuita Mr. Kuweza. I'm talking about Janjaro Dogo Janja Wazaini. Ushindi ni mwingi eh? Kama kawa.
Mungu mnene sana.
Nani?
Mungu mnene sana.
Mungu mnene.
Mungu mnene sana.
Hiyo ndo kauli hiyo.
Tunaona kapenda leo tuko hapa kanyosha rula.
Ndio. Hatari. Kwa hiyo Mungu kaweza pia na yeye.
Mungu kaweza.
Nimeipenda sana hiyo Mungu mnene. Hizi ni zile maslang ambazo mnazitumia kutoka kule A-Town R Chuga.
Hizo ni chuga hizo.
Oh yeah.
Unajua sisi zinakujaga tu automatic.
Zenyewe tu. Kizazi sana.
Sasa unaona zinakujaga automatic vipi? Unaona kama ile siku kidogo ile iletaga ikatamba sana duku mjini. Wewe kwa toka mjini unasema yetu yetu, lakini hata yetu yetu.
Yechu yechu.
Unajua maana yetu yetu.
Yechu yechu si ni poa tu, ni fresh au?
Yetu. Sasa yetu yetu ni ile yani ile brother kidogo ana mtoto wake.
Ehe.
Anafanya kanisani kwa nasikia ile Yesu asifiwe. Baba yetu yetu anapiga mwana.
Oh.
Mpaka leo nasemaga tu yetu yetu.
Lakini mtaa unajua yechu yechu ni kama vile yani poa, yani fresh.
Fresh, yes. Lakini mdogo alishindwa kusema yetu.
Okay, ya kizazi sana. Mimi nataka kwanza leo tuanze kupiga mastori hapa kwenye The Lil Ommy Podcast, au sio bana? Kwa muda mrefu sana ulikuwa umeweka DP ya Mwogo Mchungu kwenye bio, actually kwenye account yako ya Instagram. Lakini lately umeweka DP ya Nikki wa Pili. Kwa nini imebadilika kutoka kwa Mwogo Mchungu kuja kwa Nikki wa Pili?
Kwanza ni utaratibu wa kuweka, unaona kama vile tuseme kama nini? Imetoka profile waga inakaga muda.
Yeah.
Mimi nadhani katika watu ambao waga si watu wa kuhekaheka sana za kubadilisha badilisha mapicha.
Yeah.
Mimi ni kogo hivyo, lakini pia kila picha ambayo huwa naiweka pale huwa ina maana.
Ina maana ndio.
Yes. Ya Mungu Mchungu ilikuwa ina maana na ya Nikki pia ina maana. Yes. Ya Nikki of course unajua mimi hata wakati ile naanza rap Nikki nilikuwa namuibukiaga kule mtoni.
Okay.
Lakini Chuga hiyo.
A-Town hiyo.
Kipindi hicho hata naye pia hakuwa hivyo. Kwa hiyo ni brother fulani hivi ambaye ameona step zangu za ukuaji na ni mtu ambaye niko naye sana flexible kuongea naye chochote. Unajua sometimes sisi tunapitiaga vitu vingi sana, lakini sio kila mtu unaweza kuongea naye kitu chako, kwa sababu kuna watu wengine wana macho ya kuchorana, mwingine unaweza kuongea naye hapo kukutana na huku, unajua vitu vingi.
Okay. Yes. Taarifa zote zinatoka.
Yes. So nadhani nakuaga sana secure nikiwa naongea naye, yani kibonga naye na ananishauri, unaona, maushauri ya kutosha.
Maushauri ya kutosha.
Kuna kipindi mimi nilipataga ile maproblema fulani hivi, yani mpaka naona hapo 2000 na kadhaa hapo.
Hapa katikati.
Unajua mimi alinisaidiaga, akanipeleka kwa mwana psychology pale, nini akanipeleka nikakaa sawa.
Eh bana.
Kwa hiyo yani alinipeleka kwa Chris Mudi.
Ndio.
Yes. So ni brother ambaye yani hawezi kuona dogo anapoteza.
Anakuwepo pale.
Yeah.
Ulipitia mambo gani mpaka tatizo kama hilo likakukuta?
Na unajua maisha yana mambo mengi sana. Sometimes mimi ni mdogo sana na nimekuwa kwenye maisha ya heka heka sana. So sometimes kwenye umri mdogo yani, kwa hiyo nimekutanaga na maswaibu mengi sana.
Kwenye umri mdogo, experience hiyo hauna.
Sasa sometimes tunaelemewa, hatuwezi kuyaenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa nakuendea hii hapana, hii mimi kweli hapana, sasa kaka kuna hii na hii na hii na hii, shauri ya kuweka sawa, hapo nakupeleka sehemu. Kwa hiyo yani nilipitia vitu vizito of course, lakini
You can share maybe.
You can share a few. Cause unajua ile DP kukaa pale inaongea mambo mengi sana, unanielewa?
Yeah.
Na nadhani ile DP ndio ina connect na hivi vitu ambavyo leo unatuambia hapa. Yeah.
Hiyo naweza nisiongee sana, lakini Niki pia naweza kukupa na sababu nyingine ya kuwa pale. Wakati nimepata anguko la miaka 4 ya muziki, yes, ni mtu ambaye nilikuwa niko naye. Unajua sometimes tulikuwa tele, naona mimi na Legend hizi. Sometimes tulikuwa tunaga tele mashauri. Sometimes. Kwa hiyo unaenda kusalimia, unaenda kusalimia mchana. Unaenda kusalimia mchana, unalenga watu.
Wakati.
Kwa hiyo kwa brother, yaani unaposhenda kodi afu kiko kinakaribia kuja mezani.
Naona mnaandaandaa.
Kwa hiyo tulikuwa hivyo kwa brother. Na brother akupara basi. Umekula? Alikuwa anajua wadogo zake. Kwa hiyo ana maana kubwa sana. Kama aliweza kutujali hivi akatupenda kipindi hatuna mashaka. At least sasa hivi Mungu kaleta kanema, lakini tuko naye na bado anatupenda. Kwa hiyo ni baraka kubwa na nafasi kubwa ya kuwa pale.
Yeah.
Na ile yakaa pale miaka 4 katoka.
Kama ambavyo ulianguka miaka 4 na kama ambavyo Muhogo Mchungu nadhani yenyewe imekaa kama miaka 4.
Kama yeah. Kama miaka 4, yeah.
So baada ya Niki itakuja ya Madee, cause watu pia wanajiuliza Madee ni ameplay part kubwa sana kwako, lakini hujawahi kumning'iniza pale.
Madee alishawahi kukaa.
Oh yeah.
Madee alikaa 2011 mpaka 2015 nadhani.
Akachomoka ndo akaja Muhogo Mchungu.
Akapigaga moja ile labda ampigaga vipile kidogo, kaka hivi.
Madee mbichi by that time.
Madee huyo Madee kazi yake Mola huyo. Kwa hiyo yani mimi kwa kila ninachokifanya kwenye maisha yangu huwa kinamaanisha.
Kina connect.
Mimi sipendi unafiki.
Yes.
Niko straight.
Yes, kina connect.
White white, black black, moto moto, baridi baridi, hamnaga vuguvugu.
Nimeipenda sana hiyo. Hapa umeniambia kitu kwamba wewe wakati unakuja kwenye game ulikuwa ni dogo sana. Hence ukapata jina lako la Dogo Janja. Lakini pia umepata umaarufu ukiwa na umri mdogo. Wakati huo pia uko kwenye masomo na ukaacha shule ukiwa na umri mdogo. Alafu pia bado ukiwa na umri mdogo tayari we ni star. Unaenda unafanya mashow, unaenda mikoani, unaenda wapi kwenye umri mdogo. Lakini pia rekodi zinasema wewe ndo mmoja kati ya madogo pia ambao uliingia kwenye ndoa kubwa ya kistar, ya kicelebrity, na of course hivi vitu vyote unavifanya ukiwa umri mdogo, ukiwa dogo na bado hauna experience. Ilikuwa na pressure kiasi gani kufanya vitu vyote hivi ukiwa na umri mdogo?
Vilikuwa vina pressure sana. Kwa sababu kuna muda mimi unakutana na mabrother, wewe umechukua huyu utaweza.
Yeah.
Ndugu wangu bwana, na wewe unaona kuna fulani kwa anasema umeula.
Yaani wanakupa kama hawakupi.
Nilikuwa nakutana nao sana, lakini mwisho wa siku kwenye maisha yangu mimi sio mtu wa kuregret, kwa sababu naamini kufanya vitu pia katika umri mdogo itanifanya nisije kuwa mzee fulani mshamba, nianze kukimbizana na vijana. Natakiwa nikae niweze kushauri vijana, sio nikimbizane na vijana.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ina pressure, lakini imenipa ukomavu sana.
Yeah.
Yaani ukomavu ni kitu ambacho nijifunza, kwa sababu labda niseme hata taifa zima.
Unajivunia.
Unaelewa?
All eyes on you.
Imagine, kinunua gazeti, wachati redio. Kwa hiyo sometimes hadi nimepigaga mambanga mengi sana. Mimi hata ile nilivyoachaga shule. Sasa nilivyoacha shule ile ndio kitu ambayo iliwahi ni stress ever.
Damn.
Kwa sababu ile sasa mkutana na hata kuna wale mabrother walikuwa wanakukubali. Ah, wapi wewe ushakuwa boya wewe umeacha shule kwenda. Unaona yaani una pa kushika.
Huna pa kukimbilia.
Ukitoka kila mtu kanuna. Kila mtu kanuna. Sasa unaona niende wapi?
Damn.
Kwa hiyo ndio ilikuwa kwangu, ile ndio ilikuwa kubwa.
Mbaya zaidi yeah.
Yes, lakini kila kitu kimekaa sawa na nimepata mafunzo na nimekuwa na watu ambao wako nyuma yangu na watu ambao nawaona wanakuwa ambao nawapenda, huwa napenda sana kuwashauri.
Okay. Sawa, nataka nisikie kutoka kwako. Kulikuwa kuna raha zipi kuingia kwenye ndoa ukiwa na umri mdogo na karaha zipi kuingia kwenye ndoa ukiwa na umri mdogo?
Raha, raha kama tu vile mkifunga ndoa mnaambiwa kuna shida na raha zilikuwepo, lakini unajua hiyo mdogo kitu wako kubwa pale afu inajulikana kila kona, mahali pia na yenyewe na background yake, unaelewa?
Ndio.
Yaani ukiangalia pia na mimi hapo tayari nilikuwa ni mtu, kuna mimi pia na background kwa yaani changamoto zilikuwa pande zote, lakini nilikuwa mwanaume, yani niliweza kuwa mwanaume na bana, the past is past.
Pande zote. Yes. Oh yeah. Ulisimama. Yes. Oh yeah. So kwenye upande wa raha, at least kwa vijana ambao Wanakufuatilia, wanakuangalia. Ndoa ina raha, right? Na karaha zake pia, maybe you can share experience.
Yeah.
Nataka tuzungumzie, sio kwenda deep sana kwenye mambo ambayo already umeshapitia.
Yeah. Ina changamoto kwa sababu najua mara nyingi vijana wanaofunga ndoa wengi wanakuwa sio marafiki, tofauti na wazazi wetu. Wazazi wetu ndio mpaka wanafunga ndoa ndio wanakuwa marafiki.
Ile bond ipo.
Bondi ipo, alafu si tu urafiki kama urafiki, sababu mke hawezi kuwa na mpenzi wako kama sio marafiki. Urafiki mimi ambao nauzungumzia ni urafiki wa kushibana sana. Let's say unaweza kumfeel mwenzako kivyovyote vile, chochote vile.
Unaweza kumwambia chochote, hauna cha kuficha.
Yes, na kwa mfano vijana wa sasa hivi, watu wanaodate vijana, kwa nini vijana wanaumizana na matukio ya vijana yamekuwa mengi sana? Vijana hawana vifua vya kuvumilia maswahibu. Ndio maana ndoa nyingi ikipata mtikisiko kidogo tu mnaikuta nje huku yote yote, yani hapo hapa mezani. Lakini wazee wetu zamani ujue wanagombana, lakini mimi sijawahi kuona wamenuniana. Yeye mkirudi watu wanatabasamu. Sasa mwisho wa siku watu wanashindwa kuoana na kuwa marafiki. Let's say mimi nikiwa na mwanamke wangu anaweza akaniambia, bana, leo na hamu ya kutoka labda na rafiki zangu. Wewe naye humo hapo, yaani mpaka na rafiki zake. Kama mwanamke akiamua kufanya, anafanya kitu.
Period. Huwezi kumzuia.
Mimi naamini. So kuna ile nafasi unaweza kumpa mtu hadi mwenyewe akawa ananishtukia, afanye jamaa vipi, unataka kuniua nini?
Huwezi kumzuia.
Kumbe unataka wala tu ya mwezi bwana ya have fun. Na wewe akirudi unamfungulia mlango, unapokea, unamfanyia na bado mko kwenye shuka moja. Lakini vijana sasa hivi watafatana batani, watapasuana, utakuta huku, utasikia meno huku. Kwa hiyo hamna ile bond, yani mwenzako akikupa mgongo tu unaona sio kwako tena.
Kinanuka.
Lakini zamani, ndio maana zamani mapenzi yako mbali, unasikia babako kamfuata mamako Songea, babako sio kamfuata mama
Kalabasi tena. Sio ndege, sio pipa hiyo.
kalabasi hiyo ujue. Napo kaandika barua ya miezi miwili, na hamna lami.
Na hamna lami. Inatumia siku moja na nusu kufika.
Vijana sasa hivi ati ameonekana uchapu. Kwa hiyo yani hawawezi kuhandle vitu. Wajitahidi sana kuwa na bondi na wapenzi wao.
Oh yeah.
Yaani jitahidi sana kuwa na urafiki. Mimi nikimwambia, mimi namwambia kwa mama na mama si yeye, mimi natoka. Kama hapa sio hapa niko kwenye interview.
Anaelewa. Yes, anaelewa.
Naambia niko kwenye interview naika airplane mode. Lakini wanaambia yule anaenda kusema mwanaume wangu yupo kazi,
Oh yeah.
anaongea na dunia. Kwa hiyo yani hizo bondi inabidi uzitengeneze. Sasa ukiwa kijana inabidi uwe matured enough, hata kama uko matured.
Inabidi uwe matured enough hata kama hauko matured kutengeneza hizo bond.
Yes, kutengeneza hizo bondi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
I like that. Sasa naendelea pale pale kwenye umri mdogo. Unajua kwa nini nataka nizungumze sana hii? Cause kwa vitu ambavyo umevifikia na vitu ambavyo umevifanya so far, congratulations man, cause umeweza kufanya vitu vingi vikubwa positive kwenye familia yako. Tunaona sometimes kuna misaada though sio mtu ambaye unapenda sana kuongea by the way, lakini story tunazisikia chini kwa chini na umeweza kufanikiwa. Katika umri mdogo pia ushawahi kuwa na mtoto hapa katikati labda?
Sasa mimi hata bahati mbaya sina. Sina. Kwanza na kitu ambacho marehemu baba yangu kabla hajafariki alinisisitiza ni kuwa na mtoto ndani ya ndoa.
Yeah.
Yes. Na ndio maana hata ukaona ile ikatokea mimi babangu alipofariki nikaona nitimize ya mzee, nikajikuta tu nimeingia pia kwenye ndoa, lakini sasa mwisho wa siku haikuwa. Kwa hiyo nilivyotoka kwenye ndoa ikabidi tena nirudi nibaki na misingi ya mzee wangu.
Ya mzee bado inaishi,
Yes, na misingi ya mzee inaendelea na ina wakati wake na hauko mbali.
wakati wake na hauko mbali.
Yes.
Kwa hiyo shemeji yetu sasa hivi anatarajia.
Nasema inshallah.
Oh yeah. Lakini ndoa haipo cause Mshua alikwambia kwamba lazima awe ndani ya ndoa.
Ndio nakwambia yani hivi ndio hivi vitu nakwambia ni mataani viko hapa mbele.
Oh yeah.
Navisemea inshallah kwa sababu unajua vitu vizuri hauwezi kuvianika sana kwa sababu kila mtu ana jicho lake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa tunaweza tukaongea kwa love kwa nini, lakini sio kila mtu ana love.
I get it. Mpenzi wako ambaye mko naye sasa hivi inaonekana mmeshibana sana, na ile bondi ambayo ulikuwa unazungumza hapa kwamba lazima mpenzi wako awe mrafiki yako, ni kama pia tunaiona hata sometimes kama mnasafiri mnaenda Madubai huko manchi kibao, mna kiss kwenye ndege.
Hata nikwambie kitu, nikwambie kitu tena.
Ndege kumbuka hapo imepakia watu kibao.
Unaona juzi alikuwa Zanzibar, nikajikuta tuna mimi
Bila kupanga wala.
Au tumefika Zanzibar. Tukachana kule Zanzibar, tukatoka tumerudi airport, ikatua Arusha, mimi nimefika hapa da. Yeye kaingia Arusha, nimefika ni usiku ulikuwa mrefu sana. Huwezi amini hapa mimi ndo nimetua huko.
Aye, nimeona leo umenitumia lile pipa lile.
Yaani nikabidi bwana sasa hebu acha kwanza nifuate kitu. Kwa hiyo yaani unakuwa unajua mna yaani hata mkiachana tu kwa muda kidogo mnamisiana, ndio hizo bondi yani.
Damn, ya kizazi sana.
Yeah.
Kwa hiyo huyu tunasema ni kishafika katika level ya uchumba au bado ni mpenzi? Umeshamuengage?
Amesha engage.
Umesha engage. Kwa hiyo unafuata lile neno la mshua. Kwa hiyo ndoa itakuja and maybe mtoto na kila kitu. Nimeipenda sana hiyo. Unajua watu wengi wakiona wewe unampost sana vile au sometimes unakuwa unaongea, maneno yanakuja kama ambavyo uliniambia mwanzo, unapokuwa celebrities maneno yanakuja. Hata hizi safari zako bado unaambiwa ni kama vile yeye ndo anakuwa anasimamia hizo show, analipia gharama zote na kila kitu.
Nakwenda kama wananiita kibenteni.
Kama kibenten. Na hii ulianza kuambiwa katika hata ile ndoa iliyopita.
Babu.
Haya maneno ulikuwa unaambiwa sana.
Hayo sasa huko ndio ilikuwa sana. Ni huko ilikuwa na huko pia ilikuwa, lakini sasa huko at least unaona
Si kwa sababu labda huyu low key hajulikani labda.
yes, labda. Na pia huyo sasa hivi umri tuko
Mnaendaenda pale, mnaendana.
yani tunaendana, tuko same age, unaona?
Namba ziko sawa.
Yes, namba ziko sawa, kwa ndio maana unaona ipo lakini haipo. Lakini mwisho wa siku pia watu wakumbuke mimi ni mpambanaji, mimi ni hustler. Sawa, nimeshafanya vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Vingi sana.
Yeah.
Mimi nimemjengea hadi mazao yangu.
Yeah, mama.
Kitambo. Yaani hata sina mashavu na nini, kwa hiyo mimi ni mpiganaji. Kwa hiyo mimi sometimes yani maneno yakijaga huwaga nacheka naona kwa hiyo ndio hii. Kwa hiyo pia mimi napenda kuwa mjinga mbele ya macho yao, lakini ni mjanja kinoma mbele ya migongo yao. Wale hawaniwezi hata kidogo. Yaani huko nyuma ya migongo yao anko mimi napiga na mitikasi sana.
No. Yeah.
Mimi ni hustler man.
Hatari sana.
Yaani nishasema mimi ni bonge la hustler.
Hatari sana.
Yaani nakwambiaje? Maana wangu mimi si maskini. Mnapiga beleshi mnasema mnazika fogo.
Hatari hilo.
Weka hayo hiyo. Siku mnapiga beleshi.
Nimeichukua hiyo. Na by the way interview inaishi unajua.
Siku mnapiga beleshi mnazika fogo.
Hatari sana.
Hamziki rehema.
Oh yeah.
Yama.
Kizazi sana. Unajua Janjaro pia kuna watu wanaweza kawa wazielewi hizi code. Fungua hayo mabano.
Yaani hivi siku mimi nakufa, Mwenyezi Mungu ananiita nyumbani.
Ndio.
Mnanizika, mnaniingiza kwenye mwanandani, mnatabasamu, tunazika mpambanaji, mnazika tajiri, mnazika fogo, mnazika mtu ambaye amesukuma watu wengi kusoka. Yaani sababu mimi kitu natamani. Mimi naona hata si mashavu hii mama. Mambo sio ya mahela ama nini, mimi si kitu naaminia. Naamini katika mwisho wangu sana. Natamani siku naondoka nije kuwa kitabu kizuri sana ambacho nitadumu, watu wasome vizazi na vizazi.
Damn. Damn, I like that.
Hiyo target yangu.
Kali sana hiyo.
Yes.
Kama ingekuwa ni maamuzi yangu nadhani interview tungeweza kuimalizia hapa kwa hichi ambacho Dogo Janja amekiongea. By the way, sijawahi kumsikia akiongea hivi vitu, lakini kwa sababu inabidi tuendeleze mastori, acha tuendeleze mastori. I really love this one. Ukiachana kumjengea tu mjengo Maza, lakini pia hata wewe mwenyewe kuna namna umehakikisha vitu vyako vinaenda sawa.
Oh,
Mambo ya kulipa kodi umeshasahau sasa hivi Janjaro.
kitambo sana.
Way back.
Kitambo sana. Kitambo sana. Na pia sasa hivi tunaangalia ma platform mengine tena kuweza kufanya na sisi pia tuweze sasa
Kutengeneza mibiashara minini.
kuwa na, yes, kuwa na mambo biashara mengi zaidi, kwa sababu mimi hata uwekezaji ambao mimi naamini sana katika mali sio ameshika.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes. Mali sio ameshika, na mimi biashara zangu siwezi kuja fanya biashara za brand.
Kizazi sana.
Yaani kwamba eti mtu akanunue kitu kwa sababu Dogo Janja.
Unafanya biashara zako mwenyewe.
Brand ya Dogo Janja. Nahitaji bidhaa ambayo inahitajika sokoni.
Oh yeah.
Wasiende kununua Dogo Janja. Wakachukue bidhaa kutoka kwa Dogo Janja lakini ambayo inahitaji sokoni, inahitajika. Kwa hiyo biashara ambazo mimi nazifanya sio kwa eti Dogo Janja, kwa sababu mimi naamini ikiwa Dogo Janja kuna wasanii pia hawawezi kuja niunga bana. Unaelewa?
Kwa nini?
Hawawezi kuja kuniunga. Hamna hiyo love.
Haipo hiyo ya kufeki na iko ya kwenye mtandao.
Haipo, iko ya hapa. Kwa kama haiko ya hapa, hela yangu mimi naitaka. Kwa kama hela yangu naitaka nitaifuata, lakini nitaichukua pasina wao kujua.
Unawafichia ile pasina.
Kuna picha white. Kwa hiyo naweza kusema naamini sana katika uwekezaji, kwa sababu naamini sana katika kulokota hapa, kulokota hapa, kulokota hapa. Hata siku nikiwa sipo, familia yangu iweze kusurvive.
I really like this one. Man, Dogo Janja anaongea big things actually. Naomba nikurudishe mpaka April 14 Mwaka 2022 ulipost picha moja kali sana on your IG, alafu ukaandika sio pesa tu, hata roho mbaya sina. Ulifikiria nini caption ikaja?
Sio pesa tu, hata roho mbaya pia sina. Kwa sababu leo kuna mtu mwenyewe unasikia yule Charlie sasa anaringa, yule anajiona na mashavu, yule Charlie yule mjivuni, yule Charlie. Maskini ya Mungu, mimi sio mjivuni, hata hizo hela yenyewe unazoona ninazo sina, hata hizo roho mbaya ambazo mimi mnazo pia mimi sina.
Mm. Huna.
Kwa hiyo sio hela tu, hata roho mbaya pia sina.
Kwa hiyo ilikuwa ni unawajibu hapa wana waelezee situation na kila kitu.
Mimi nilikuwa unajua mimi waga ni mtu ambaye na nikaaga sometimes sikia vitu sometimes, lakini mimi waga nafikishaga ujumbe wangu, lakini kinamna sana, haiwezi kuwa na mkakati wala kumlenga mtu, lakini kama unajijua, mimi ni mtaalamu sana wa mawe ya gizani.
Kwa hiyo inakuwa imeshafika.
Yaani nakwambia nafikishaga gizani sana, natupa gizani hapo utasikia.
Oh yeah.
Kwa hiyo sometimes watu wasikuwe na hizo, usimkadirie mtu kwa macho sana, usimpimie mtu kwa macho, undani wa mtu anajua mtu.
Very true, very true.
Yes, kwa sababu unajua mwisho wa siku pia mimi siogopi maisha, mimi naogopa dhambi.
Wewe unaogopa dhambi.
Kwa sababu maisha haiwezi kunitenganisha na Mungu, ila dhambi inanitenganisha na Mungu. So unaelewa?
Yeah, nimekusoma. Hapo hapo kwenye kuogopa dhambi, kwenye ngoma yako mpya Mr. Kuweza, unasema kule peponi nadhani kuna nafasi na wewe unataka kwenda kule peponi.
Firdausi.
Kivipi? Cause hii mpaka umeweka kwenye ngoma yako na umeniambia hapa wewe unaogopa dhambi, na maana hautendi sana dhambi, ndio maana katika ngoma yako ya Mr. Kuweza umesema kule peponi kuna nafasi na unajiona unaenda peponi.
Sasa acha nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi kabla ya kuja Dar kwenye muziki, unajua mimi nilikuwa mwadhini wa msikiti wa Ngarenaro.
Oh really?
Yes, na nilikuwa na King Swala pale. Na sisi ndio wale vijana wa kwanza wa kwanza wa pale madrasa Timu wale ambao tulikuwa tunasoma, unajua mimi hata mashindano manini. Mimi nilikuwa nasoma mashehe mpaka wakubusu mkono, taji ile, unaelewa? Yaani nilikuwaga mkweli. Na sio nilikuwaga, ni mkweli mpaka leo na kona ile naogo ile hofu ya Mungu. Yaani sometimes unaweza kukutana na vitu vya kidunia hata ile ukikaa na watu ukutana na ushawishi kama kwa sasa hivi napita mimi ni Abdul Aziz. Unarudi nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini muziki ni njia ya utafutaji, lakini sio njia ambayo itanifanya niweze kukaa mbali na Mungu. Naweza kufanya kila kitu na Mungu wangu yuko pale, kwa sababu mwisho wa siku naona hata ule mwizi anaenda kukata bako, anakwambia jana bless bana mtoboe salama. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu ni wa kwetu sote.
Oh yeah.
The Little